Mwajiriwa, kuna mwajiriwa hapa, yeye anategemea tu mshahara, kila mwisho wa mwezi ni mshahara tu, hana njia nyingine ya kumuingizia hela. HAUWEZI ukatoboa haya maisha kwa kutegemea njia moja ya kipato. Ukitaka kuwa huru kifedha, lazima uwe na vyanzo vingi vya mapato, kwa sababu ipo siku hiyo mfereji mmoja utafungwa au utacheleweshwa kupita maji, utaishi njaa. Utaanza kutukana serikali kama wewe ni mwajiriwa. Siku mshahara ukicheleweshwa au serikali ikisema kwa miezi mitatu naombeni mtusamee, kuna mambo hayajakaa sawa, tunalipa madeni kwanza, alafu tutakuja kuwalipa hela zenu. Utaishije? Fikiria kitu kama hicho, mwajiriwa mwenzangu. Ni lazima uwe na vyanzo vingi vya mapato. Lakini shida kwa watu wengine wanaogopa hasara. Wanasema nikianzishaje isipoenda, nikilima isiponyesha. Hasa si isinyeshe, lima. Haleluya. Jambo lingine ni ukosefu wa bidii na nidhamu katika kazi. Mithali 22:29, neno la Mungu linasema, je, wamuona mtu huyu mwenye bidii katika kazi zake? Huyu mtu hatasimama mbele ya watu wasio na maana, atasimama mbele ya wakuu. Mithali